Tunapomshukuru Mungu. Saa nyingine unaweza kuweka katika hali ya matoleo, jinsi unavyomtolea Mungu. Haleluya. Tulisema kwamba shukurani ni ibada kamili, ibada kamili, ibada kamili. Shukurani ni ibada, inafanywa kwa ibada, kwa moyo. Ibada yote inategemeza vitu, moyo, tegemeza nguvu, inategemeza nia. Umenia nini? Moyo, nia na nguvu ya kile ambacho unakutumia kuwa madhabahu. Ibada inahitaji madhabahu, ibada inahitaji moyo wako, ibada inahitaji nia yako ya ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shukrani tumeona inapobeba, inabeba moyo, inabeba mahali ambapo utashukuru ni wapi, madhabahu gani unaishukuru, nguvu gani unaishukuru. Lakini tukasema kitu kingine kikuu katika shukrani, inabeba ulimi. Wakati ibada inabeba moyo, ina nia, ina nini, na shukrani yako inabeba nia, ulimi, nia ndani ndio moyo wenyewe, alafu ulimi namna utakavyotamka, alafu inabeba viungo vya mwili wako. Kiungo chako kitumie kwa ajili ya shukrani. Ni vitu ambavyo ni vyepesi, hata wewe unavifanya, lakini hujajua kwamba vina maana gani mbele za Mungu. Vina maana nzuri sana, vina maana kuu sana mbele za Mungu. Unapomshukuru Mungu, hakikisha katika hiyo kwanza, katika shukrani yako hakikisha cha kwanza imebeba moyo. Inategemeza moyo, imebeba moyo wako, imebeba kilindi cha moyo wako, ndani ya moyo wako, haijatoka nje. Haujafanya kwa ajili ya mtu mwingine, umefanya kwa ajili ya Mungu. Haujafanya kwa ajili ya kitu kingine, umefanya kwa ajili ya Mungu. Ndio maana katika haya makundi sita yamejibadadavua kutokana na jinsi ambavyo kuna kingine kikikosekana tu kwenye hilo kundi kinakosa nguvu ya kuitwa shukurani kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makundi hayo sita hakikisha yamebeba moyo, yana ulimi, yana kiungo cha mwili. Katika hayo makundi kama hayana hivyo vitu, ndio ambapo unakuta haijabeba shukurani kamili. Kabla sijaenda kwenye yale maswali, hebu tuangalie baadhi ya sadaka kwenye Biblia au shukurani kwenye Biblia ambazo hizi zitaturahisisha tunapojibu maswali yetu haya. Tuangalie sadaka ya mama mjane, Luka 21. Injili ya Luka 21. Biblia inasema moja ile, akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akaona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Na watu kadha wa kadha walikuwa wakiongea habari za hekalu jinsi ilivyopambwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongelea hapo katika 1 mpaka 4, anasema akainua macho yake akaona matajiri wametia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akaona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Soma katika Mathayo 26. Yes, Mathayo 26. Hiyo habari nimezungumzia tofauti tofauti. Tusome Mathayo, ameongelea habari ya shukrani yule mwanamke. Mathayo 26, tuanze pale 6. Biblia inasema, naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kimbweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukizwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingeweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
Yesu akatambua akamwambia, mbona unataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyoitendea mimi, aliyonitendea mimi, aliyonitendea mimi, kazi njema aliyomtendea Yesu, alimtendea Yesu mwenyewe. Yule mwanamke akamimina yale mafuta, anasema ni marhamu ya thamani, marhamu ya thamani ya bei ghali. Akaamua kuyamimina yale mafuta kwenye miguu ya Yesu, kumsafisha, kumuosha kwa unyenyekevu, kwa kupendezwa na ule uwepo wa Yesu, kupendezwa na ile presence of God. Akaona hapana, haitakuwa rahisi. Akaamua kushuka, akaamua kushuka na kujinyenyekeza na kumfanyia kile Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ni kitu gani ambacho alitendewa na Yesu? Soma Biblia, kuna nyakati alikutana na Yesu. Yesu akamwokoa kupitia watu ambao walitaka kumuua kwa sababu aidha ya uzinzi. Lakini Biblia inasema kwamba alipokuwa ameketi nyumbani mahali fulani, yule mwanamke aliingia, hakuhangaika na watu wengine. Hakuhangaika na Simon yupo, hakuhangaika na Yohana yupo. Yamkini wale walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, wanafika hekaluni, anaona wakitembea, maana Yesu alikuwa ni maarufu. Yesu alikuwa ni maarufu, ni mtu ambaye superstar. Alikuwa ni maarufu kwamba akiingia mji kila mmoja anajua mtu fulani kaingia mjini, kwa sababu alikuwa na mafuta. Kwa namna ile alipofika pale hakujali kwamba ni nani ambaye yuko katikati ya Yesu. Alichojali, mimi nataka Yesu, nitaenda pale, akafanya ile nia yake ya ndani ambayo alikusudia. Tunapotoa shukurani, usiangalie nani anaona, nani anaona, ni nini kinachoonekana, kitu gani mimi ninafanya. Hata kama utacheza namna gani mbele za Bwana, cheza. Cheza mbele za Bwana, haijalishi, as long as unamfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu unamtolea Mungu, toa. Kama tu unamfanyia Mungu, fanya. Maana ukija kumwangalia mwanadamu utajiziba mahali, hutafanya. Nikianza kumwangalia mume wangu sitafanya. Nikianza kuangalia watoto wangu sitafanya. Kuna watu wengine Yesu anatisha watu mpaka makabila yanakuwa sio kitu. Kuna tamaduni nyingine za makabila, kama sio Yesu kuingilia kati, ingekuwa ngumu kumwabudu. Lakini anamshusha mtu mpaka kabila lake halina thamani. Kwa hivyo kwa namna hiyo, wakati uko mbele za Mungu, we fanya kwa ajili ya Bwana. Acha kuangalia mtu fulani atanionaje, fulani atanionaje, nani atanionaje. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke aliona kile ambacho Yesu anacho, akashuka. Na baada hapo Yesu akasema hili tendo huyu mama analolifanya hili, kila mahali itakaposomwa habari hii huyu mwanamke atatajwa. Unajua unatoa shukurani mpaka Mungu mwenyewe anashindwa kujizuia kuweka mark. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mama mpaka leo, Mariam Magdalene, nasema kuna mji ulikuwa unaitwa Magda. Magda, huo mji unajulikana kwamba ulikuwa ni mji ambao anaishi Magdalene. Magdalene alikuwa ni mtu ambaye ni mzinzi, kahaba. Lakini wakati alikutana na Yesu, vingine vyote vilivuliwa na kusafishwa. Anakutana na Yesu kwa Simon, anaangalia jinsi alikomtoa, akasema haitakuwa sio namna hii. Kuna watu tumetolewa sehemu za ajabu. Kuna watu umefuliwa vifungo vya ajabu. Kuna jinsi ambavyo Mungu amekuvusha hata ukijiangalia, ukijitazama, lakini bado umeketi unanungunika. Sadaka shukrani ya Daudi katika Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza 29. Biblia inasema pale 10, tutasoma kidogo. Nachotaka tuone hapa Jinsi ambavyo mafungu haya yanaweza yakatutofautisha mmoja na mwingine. 10, Nyakati wa Kwanza Yesu sura 29 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israel baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. E Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kutukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwa hiari. Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyoofu. Nami katika unyoofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha ya watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni shukurani ya namna gani iliyojaa utukufu kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Walitoa kiasi kwamba walifurahi. Wale watu walifurahi walipomtolea Mungu. Na Daudi alipoona akasema, sisi ni kina nani? Ama mimi ni nani? Kwa ajili ya hivi vitu ambavyo umenipa mwenyewe. Vitu tulivyopewa ni kwa ajili ya Mungu. Watoto uliopewa kwa ajili ya Mungu. Gari uliopewa kwa ajili ya Mungu. Nyumba uliopewa kwa ajili ya Mungu. Kila ulicho nacho ni kwa ajili ya Mungu. Toa kwa ajili ya hivyo. Toa kwa ajili ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vitu vyetu tuvitumie kwa ajili ya Mungu, ndio shukrani yetu. Nyumba yako umeifanya nyumba ya ibada za mataifa, na huoni shida. Ndiko sehemu anakofanyia kitchen party, huoni tabu. Ndio sehemu ambapo vyama vya nasema vyama vya nini? Vikao vya vyama vinakofanyika, huoni shida. Kwani usifanye lango la ibada kwa shukrani mbele za Bwana? Kila ulicho nacho ni mali ya Bwana. Ndio maana amesema katika hivi vyote tulivyotoa vyote ni vyako na sisi tunakurudishia wewe. Shukurani iliyojaa matendo makuu na moyo wa kuguswa na moyo wa kuvushwa na moyo wa kutetemeshwa, moyo wa kumuona Bwana. Sasa hivi itakuwaje? Itakuwaje amfiche? Inakuwaje amfiche Daudi? Anamsaada, ndio maana Daudi katika ukisoma ile Zaburi vizuri imejaa matendo ya unyenyekevu. Daudi alikuwa mwanadamu kama mimi na alikuwa na madhaifu kama mimi, lakini madhaifu yake yalikuwa tofauti na mimi, kwa sababu kuna yeye wakati alipoingia katika dhambi alijua ni wapi nimeanguka na ni namna gani ninainuka na ninaenda kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwa njia ya unyenyekevu na shukrani. Njia ya unyenyekevu na shukrani. Soma Zaburi yote, imejaa shukrani. Hata kama alipopita kwenye mapito ya namna gani, alirudi nyuma akamwambia Mungu ni asante.
Ni asante, ni asante, ni asante. Haijalishi, nimesema shukurani haijalishi eti nina nini, eti ninalala usiku na sijui na mume wangu ni hivi, sijui mtoto wangu ni hivi. Au, wakati wa Bwana yeye ni wa shukurani tu, sio wa manunguniko, sio wa malalamiko. Unapofika mahali hapa anasema ingieni malangoni mwangu kwa shukurani. Umefika hapa, jitahidi sana. Ukifika hekaluni mwa Bwana, jitahidi sana. Moyo wako uambatane na ibada kwa njia ya shukurani. Sikia hapa unaanza kuwaza, unaanza kuwaza. Yaani ukiona akili yako inawaza nje igonge. Rudi, rudi uweponi mwa Bwana. Rudi, rudisha. Na kumbuka akili inasikia, na moyo unasikia. Uamrishe moyo na akili na kugusa akili yangu, rudi. Irudishe, inarudi. Haleluya. Shukurani ya namna hiyo ni ajabu sana. Na hii shukurani nyingine ni ile ya Luka, pale Luka 17. Kuna mtu mmoja walitendewa, waliponywa ukoma. Watu hawa walikuwa 10. 17, hebu tusome pale 11. 17:11 katika ile Luka mtakatifu anasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema. Angalia kwanza hao watu wakasimama mbali, walisimama mbali namna hii, wakapaza sauti. Yesu yuko pale, wakasimama mbali, wakasema, wakapaza sauti zao, Yesu, Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Afu mwangalie huyu mtu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Tendo la kumrudia Bwana lina mark, lina alama kwa Mungu mwenyewe. Wakati unapomshukuru Mungu, kunaweka alama katika kile ulichotendewa. Anakigongea muhuri, imepita, imetiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama umetuma ujumbe, message sent, alafu wakati unaporudi kushukuru anasema delivered, imepokelewa. Message imeenda, lakini unaporudi anasema, anaigongea muhuri, imepokelewa. Haleluya. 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 Unatuma ujumbe alafu unapokelewa, ndiko unakorudi. Kule ndiko kumepigwa muhuri, kile cha kwako Mungu anakidhibitisha kwamba imekuwa. Na ndio maana huyu alipomaliza hapa chini anamwambia, Yesu anamwambia kuna kitu kingine anamsaidia tena. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Kuna kitu kingine kikazaliwa. Mara ya kwanza alipokea uponyaji na mara pili anapokea wokovu. Nasema unapomshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako, toka mmeoana, shukuru Mungu kwa ajili ya mume wako, au basi mko kwenye ndoa, shukuru Mungu katika vile ambavyo yamkini hamfanani. Maana ni kufanana ni process, ni process. Maisha ya ndoa mnaishi miaka, miaka, miaka. Kuna namna anasema katika hiki pia anakigongea muhuri, kimepokelewa. Katika hiki pia nakigongea, kimepokelewa. Alikuwa yamkini hajakamilika kwa some parts, vitu baadhi, lakini vile unavyomshukuru Mungu anavikamilisha katikati yenu. Hivyo hivyo katika kazi, pata kazi, mshukuru Mungu. Kwa sababu unapomshukuru anasema ameitambua, anaigongea muhuri, akakulie mle, akastawi hapo, akatokea hapo.
Haleluya. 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 Tendo la kumshukuru Mungu linaweka alama sana. Sasa usilifanyie kitu kidogo kidogo. Wala wewe fikiria Mungu anakuambia unaweza ukashukuru tu na hujaomba akakujibu. Fikiria ni ibada ya namna gani ya shukurani. Wewe unaomba tu, unamshukuru tu Mungu, asante kwa sababu umenijengea nyumba. Ninakushukuru umenipa nyumba. Kwa lile tendo tu la kushukuru nasema Mungu anaweza kufix sasa. Huyu ameshukuru, lazima ione kwa macho huyu. Huyu lazima nimtendee kwa macho aione. Ameshashukuru, ameshaweka imani yake kwako. Lazima namna fulani huyu nimsaidie hapa. Mungu wetu ni mpendwa sana. Mungu wetu ni mnyenyekevu. Yaani Mungu anatupenda. Wapendwa, kuna nyakati hebu ukae tu. Ukiwa huwezi kufanya kitu, kaa tu, angalia upendo wa Mungu. Hata unaweza kuamka usiku, keti tu namna hii kwenye kitanda chako, angalia upendo wa Mungu. Utaongezeka kiwango cha imani, cha kumwamini na kumwabudu na kumtendea. Unajua kuishi maisha ya wokovu ni hatua sana na inahitaji waliojikana. Nimewasema makabila mengine anaweza akakufanya usimwabudu Mungu, ukabaki kwenye kiti namna ile, ukashindwa kumwadhimisha Mungu, ukabaki na suti yako namna hiyo, ukashindwa kushuka mbele za watu kwa ajili ya Mungu, ukashindwa kwa sababu unaona kabila langu wananionaje? Hey, watu wakisikia ukoo wangu mimi. Haleluya. Haleluya. Watu wakisikia ukoo wangu mimi itakuwaje? Lakini watu wanapoona ukoo wako na ulivyoshuka na wanasema, hey, yuko Mungu mahali pale. Yuko Mungu. Wanaona kile ambacho unafanya na hakiko sawa sawa na tamaduni. Lakini kwa sababu kiko kwa ajili ya Mungu, inakuwa injili inapenya peupe. Tumekuwa wazito kwa sababu ya injili imekuwa ngumu. Walokole wanaonekana mataifa. Umeketi katikati ya mataifa unaonekana kama wao, unasema kama wao, hata huwezi kushukuru mbele zao. Maana una kitu gani cha kujivunia? Yesu wako mwenyewe umemfunika niko hasema niko huku sasa ugenini, watajuaje? Yesu kila mahali. Huwezi ukapata wokovu ukaficha chini ya kitanda ukafukia. Weka peupe kila mmoja aone. Eka matendo yako peupe, ili wakati unapomshukuru Mungu anatachi pale ulipo. Anajitua. Mungu anapenda kushukuriwa. Nimegusa hizo shukurani, nimegusa hizo sadaka, ili tunaposema, tunapoenda kujibu yale maswali iwe wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeelewana katika hivyo? Tumeelewana katika hayo? Shangilie Mungu wetu. Shangilie tena Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Yes, kuna mtu mmoja nitasoma maswali ya wiki iliyopita ama nitasoma kwa pamoja tutaona. Swali letu la kutoa shukurani kama rushwa mbele za Bwana. Je, ilikuwa kipengele namba tatu ndio. Kutoa kama rushwa, ambapo hapa ni tunasema mtu anapobanwa, taji limekaa limekuwa gumu, lango umekuwa umefungwa pagumu, uelewi huku na huku, huku na huku, unasikiliza mauzoefu wa wenzako, njia walizopita, unasema kwa namna hiyo acha nifanye tu. Sasa hapa naika dau na mbele za Bwana, naliweka dau la maana, naangusha. Anasema unajilipua, unasogeza mzigo kwa yani hiki kitu we unatoa kwa sababu umebanwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshikwa mahali, umebanwa. Sio kwamba kwa jinsi ambavyo Bwana ulivyonishika hivi, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, Bwana, na huiwa kuna kitu kinanisukuma, kuna jinsi situlii, kuna mahali nahitaji kutoa, yaani kuna namna moyoni, lakini wewe umeangalia nje. Fulani na fulani wameniambia kuna wakati walitoa. Chukua uzoefu, unasoma mafundisho mengine, unasoma watu wengine, kwa namna hiyo ngoja niweke mimi naenda kutolea Mungu. Mungu nijibu. Mungu nijibu. Mungu nijibu. Mungu naye ni mwaminifu.
Saa nyingine hata sikutendee. Kwa hiyo huyu mtu anatoa kwa sababu amebanwa, na atatoa, na utamwona hapa ametoa na sadaka imepigwa chata kubwa shukurani, lakini ndani yake hakuna moyo, hakuna ulimi, hakuna mwili, hakuna vitendo vya mwili, hamna, hakuna moyo kwenye ibada hamna. Kwa hiyo akasema hii inakuwaje? Hebu tuongee kidogo kutoa shukurani kama rushwa. Tunaelewaje unapomtolea Mungu sadaka shukurani kama rushwa? Haleluya. Naomba mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda na mimi nichangie hapo kwa uelewa wangu, lakini kutakuwa kidogo kuna kana utofauti na michango iliyopita, kwa sababu hii ni Sunday school. Kuna wakati unapokuwa na changamoto na kitu ambacho kimetoka kwa mwalimu, ni vyema kama tukachangia na kuweza kusaidiana.
Amen.
Kuna andiko ambalo linasema nijaribuni kwa nini? Kwa matoleo, muone kama sitafungua
Malango.
malango. Bwana Yesu asifiwe.
Madirisha mbinguni.
Madirisha ya mbinguni. Hapa namzungumzia nani? Mungu. Lakini kuna utofauti wa utoaji wa kama rushwa. Utoaji wa kama rushwa mara nyingi unakuta mtu amemtargeti mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sadaka unapopeleka kwa mtumishi wa Mungu, kisha ikuwa umeiwekea mpaka kwamba hii mtumishi wa Mungu ndio aione, na ukaipeleka kama rushwa kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ataipokea pasi kujua wewe malengo yako ni yapi. Yeye ataomba kwa mujibu wa kile ambacho anapaswa kuomba, lakini haya maombi hayatafika kwa sababu wewe hukukusudia hii sadaka imfanye nini? Impe Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa upande mwingine niseme tu kuna kitu ambacho tunacho waumini au waamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba kuna hali ile ya kusitasita. Haina maana kwamba mtu hajui maana ya kutoa tangu ameokoka. Ni kwamba anaelewa maana ya kutoa tangu ameokoka na mafundisho amepata, na wakati mwingine hata kabla hajaokoka alikuwa anatoa sadaka kwenye madhabahu zingine ambazo si za kimungu, kwa sababu hata kule kwa waganga wa kienyeji kuna sadaka zinafanya nini? Zinatolewa, na hazitolewi tu kawaida, zinatolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akitoka pale anaamini kwamba atafanya nini? Atapokea. Ila anapokuja kwa Mungu, yeye anatoa, wakati mwingine inapungua. Ukiacha tu zile madhabahu, hata kwenye madhehebu ambayo tumetoka, ambayo imani yake hayafanani na imani tulionayo sasa, watu walikuwa wakitoa kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kushurutishwa na kwa utaratibu kwamba ni lazima ufanye nini? Utoe, kama ambavyo unaweza kuweza kulipa ada shuleni, unaweza kulipa bili ya maji, unaweza kulipa bili ya umeme, kwamba hapa lazima nifanye nini? Niendelee kufanya nini? Kutoa. Lakini kuguswa kwa neno la Mungu na kutoa ni vitu viwili tofauti. Ila katika huyu huyu ambaye anatoa kama rushwa, kuna wakati anaweza akabanwa kweli na akaona sasa kwa kubanwa huku nikitoa sadaka hii hali ya kubanwa itafanya nini? Itaachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine huo mbano na mabadiliko hayo hayawi ya mpito. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni kama tayari kuna fundisho limefanya nini? Amelipata tayari. Hapa kuna utofauti kidogo kwenye hii kusema kutoa kama rushwa. Huyu anaweza asitoe kama rushwa, ila ni mabadiliko tayari, na amegundua kwamba kutokutoa kwangu kunanisababisha mkwamo. Ila mtu anayetoa kama rushwa ni yule ambaye kwamba natoa ni lazima nifanye nini? Nipokee. Na Mungu anasema abai wala afanye nini? Sasa ukikaa kwenye msingi wa kwamba natoa lazima nipokee, hapa ndo shida inapoanzia. Hii ndo rushwa sasa.
Kwa sababu hata unapoenda kwenye maofisi kule manini, kwamba ukitoa rushwa utaidai tu. Kwa sababu kwa nini utaidai? Kwa sababu makubaliano yalikuwa nikitoa utanipa. Kwa hiyo nikitoa pasipokupewa nimefanya nini? Nimedhulumiwa. Maana hata unapofanya madhabahuni kwa mtindo huo, maana unaamini Mungu amefanya nini? Amekudhulumu, na manunguniko yatazaliwa tu. Kwa sababu makusudi yako ya kutoa hayakuwa nitoe kwa sababu napaswa kutoa ili nimtolee Mungu. Kwa sababu kanuni ya Mungu kujibu, anasema njia zake sio njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kama ukimpa Mungu atembee kwenye njia yako, hapo ndipo shida inapoanzia. Hata shukrani tunazozitoa, kuna mtu anasema nikimshukuru Mungu nitaongezewa zaidi ya kile ambacho nilipata. Ni kweli ndivyo ilivyo, lakini swala la wakati huwezi kumpangia Mungu. Inaweza ikawa sio leo, inaweza ikawa hata baada ya miaka 5 mbele. Hata makosa tunayoyafanya leo yanaweza asitugharimu leo, yakatugharimu hata miaka 10 mbele, na usione mabadiliko yoyote, likaja kukulipa hata kwa mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yetu imetuweka majibu ya haraka haraka hata kwenye makosa yetu. Tunaamini kwamba nikikosea leo, nikikaa wiki sijaona matokeo ya dhambi yangu, naanza kusema aha, pale nimevuka. Kumbe hata miaka 10 mbele inaweza hilo dhambi ikafanya nini? Ikaleta majibu, na inaweza isiwe kwako, ikaja kukuumiza hata kupitia kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimeweka majibu mawili tofauti. Kuna kubanwa na kuamua kutoa kwa mabadiliko na kuwa na uendelevu, lakini kuna kubanwa kwa kuamini kwamba najiondoa kwenye hiki kibano kwa kutoa ili nipokee yale majibu, yale yanayonisumbua yaishe kwa haraka, tena ikiwezekana wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu mimi kwangu nimeona imekaa hivyo. Mungu awabariki sana.
Amen. Shangilie Mungu wetu. Kuna kubanwa kwingine kunamrejesha mtu. Haleluya. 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 Karibu, karibu, karibu. Tunaongelea habari ya kutoa kama rushwa. Kumpa Mungu shukurani kama rushwa. Kama tumepata kuelewa mahali hapo, tunapita. Tunapita. Katikati ya majaribu tunawezaje kumshukuru Mungu? Katikati ya dhiki nawezaje? Nawezaje kumshukuru Mungu katikati ya dhiki? Karibu, naomba maiki kwa dada Violet.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa mtazamo wangu kupitia hii namba 3 kutoa shukurani kama rushwa, kwa uelewa wangu,
Karibu.
sijui kama niko sahihi au la. Uelewa wangu ni kwamba labda ninahitaji, nina maombi yangu maalum, aidha kwa ajili ya familia yangu au kitu kingine chochote. Naweza nikaiandaa sadaka. Ile sadaka mimi naita mbegu. Napanda kwa maombi kaza wa kaza ili Mungu anitendee lile jambo. Na si sadaka ya shukurani. Ile nikipanda tena ninainenea kabisa. Mungu naomba unitendee A, B, C. Naomba Bwana unitendee. Nitaipanda ile mbegu. Na ile mbegu itakapojibu, aidha iwe ndio au hapana, maana Bwana anajibu kwa wakati wake. Ndipo nitakapokuja mbele za Mungu kutoa sadaka ya shukurani. Haleluya.
Amen.
Kwa uelewa wangu.
Amen.
Siwezi kusema leo nina kilio hiki au nina uhitaji huu, Bwana naomba unitendee juu ya watoto wangu, afu nikaita hii ni sadaka ya shukurani. Hapana. Ile ninaita mbegu ya maombi juu ya kitu fulani. Baada ya majibu ndo nitasema hii namtolea Mungu sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na je, narudi tena. Nikifanya hivyo ninahitaji, nina maombi yangu kwa ajili ya jambo langu, hiyo itaitwa rushwa. Nimetoa kwa moyo wa kupenda kutoka ndani. Je, itaitwa ni rushwa kwa sababu nina mahitaji? Narudi pale pale.
Tumesimama hapo hapo dada Violet. Tumesema sadaka inatawaliwa na nini? Shukrani yetu inatawaliwa na nini? Moyo na nini?
Na ulimi alivyonena ndani yake na nini? Na viungo. Sasa wewe mwenyewe hapo umeshasema imebeba moyo wangu wa ndani, kiini changu cha ndani. Sasa hiyo haiwezi kuingia kwenye hili fungu, maana tayari umeinvolve vile vitu ambavyo automatic viko kwenye nini? Kwenye sadaka. Kwa hiyo kwa hilo ni ufunuo ambao Mungu anaweza kaachilia kwako. Na hatuwezi kusema eti ufunuo umefichuliwa, ni vile ambavyo Mungu unataka ungenee kwa namna gani. Kwa kila mmoja ana namna anavyoenda mbele za Bwana. Kwa hiyo hiyo haiwezi kaa rushwa kwa sababu tayari imebeba kilindi cha moyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunaongelea ubarikiwe.
Amen.
Naona kama tuko salama. Haleluya. Amen. Shangilie Mungu kwa ajili ya mahali hapo. Shukurani ya kutoa kama rushwa, nimesema haina mustakabali wa moyo, haina unyenyekevu. Nimesema huyu mtu ametoka huko, amepata experience mahali fulani. Hata mimi nishakutoa, nikamwambia Mungu, natoa hiki katika hiki, huu moyo wangu na jinsi ulivyo, thibitisha kitu, jambo fulani, natamani nijue ni wapi niende, njia gani niende. Nikafunga siku 3, nikaomba, nikaipeleka mbele za Bwana. Hayo ni maombi yangu mimi na Mungu, lakini nimetanguliza shukurani yangu kwa ajili ya kumshukuru kwa chochote atakachonijibu. Kwa hiyo moyoni nilikuwa nimebeba nini? Lakini huyu mtu haelewi, yani ameamua tu. Sasa mambo yangu yamekwama, kila kitu ninachoshika sielewi. Lakini fulani aliniambia, Bwana jaribu. Alafu kuna madhabahu unafika tu kwambia tuma, chia, jilipue. Unaelewa? Unabeba mafundisho kwa ajabu ajabu, unajilipua, huna roho, hujashikamana na ile madhabahu, hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, hayupo. Hakuna wera ndani yako, huna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, huna Yesu. Yaani huna. Kwa namna ile unavyoiachia ile sadaka. Umempa mchungaji yale mpendwa, wala usione shida. Umewapa wainjilisti wameenda kuhubiri injili, usione shida, lakini haina manufaa mbele za Bwana, kwa sababu wewe ulifanya kwa jinsi ya mwilini, sio ya rohoni. Haijashika moyo, haijashika imani yako, haina imani, haina nguvu ya kuvuta ile sadaka, haina nguvu ya kuipokea ile sadaka, na ule moyo wa ibada haupo. Tumesema shukurani ni ibada. Ibada inabeba madhabahu, nguvu inakotoka ile, na kingine inabeba moyo unaoshikamana ile madhabahu, na kingine inanuiwa nia, imani inayobeba ile sadaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, tunawezaje kumshukuru Mungu katikati ya mapito? Ni karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa jinsi nilivyomwelewa mwalimu, na mimi naweza nikaongezea hapo kidogo kuhusiana na hii swala la sadaka, shukrani kama rushwa. Yaani iko hivi, kwa mimi nilivyomwelewa mwalimu, anachomaanisha ni kwamba yaani wewe unatoa kitu au kama ni pesa, nia na dhumuni lako unalenga ile thamani ya pesa ulioitoa. Yaani thamani ya kitu ulichokitoa unalinganisha na tatizo ulilonalo wewe. Yaani unaweza ukajisemea hata wewe mwenyewe, kwa hiki ninachopitia kilivyo kizito hiki, na hii 200,000 ambayo ninaipeleka mbele za Mungu, ni lazima Mungu afanye. Wewe haumtolei Mungu kwa ajili ya kumshukuru, ila unalenga thamani ya kitu ulichokitoa kwa Mungu na majibu ambayo yatakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, mbarikiwe.
Ubarikiwe kwa ufunuo ajabu. Haleluya. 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 Karibuni, karibuni, tunatoka hapo. Kiweza kuchangi, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningependa kuchangia hapo kwenye kutoa shukrani wakati wa mateso au kumshukuru Mungu katika mapito magumu. Yaani hapo tunamshukuru Mungu kwa sababu moja, ukisoma katika ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Kwa hiyo katika mapito magumu tukimshukuru Mungu Au tukitoa shukrani, Mungu atajibu, kwa sababu Mungu ataona ya kwamba licha ya kwamba umepitia magumu mengi, bado unamshukuru, lazima atakutendea katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Shangilie Mungu wetu. Shangilie Mungu wetu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, naomba maiki kwa mama hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi nisimame tu hapo kwamba kutoa shukrani kwenye pito au kwenye matatizo. Yaani ina maana kwamba Mungu yeye ni Mungu, na Mungu ndiye aliyekuwezesha kupita kwenye lile pito ambalo umepitia. Maana pasipo Mungu usingeweza kuvuka. Basi unaambiwa kwamba shukuruni kwa kila jambo, liwe zuri inabidi umshukuru Mungu, basi upite kwenye pito pia umshukuru Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba shukurani haikwepeki. Na nikirudi pia kwa upande wa swali lilivyosema kwamba unatoa shukrani kama rushwa. Yaani ina maana kwamba unapotoa sadaka ya shukrani ina maandalizi kwamba hii ninaitoa kulenga nini, hii ninaitoa kwamba Mungu kanifanyia nini. Hili alilonifanyia Mungu inabidi kweli nisogee mbele za uso wake kwa shukrani. Kwa hiyo kuna kuwa na maandalizi kati yako wewe na Mungu kwa upande wa moyo wako, moyo wa ndani, sakafu ya moyo wa ndani pamoja na kinywa, pamoja na viungo vyako. Yaani haya yote unajumlisha ndipo umshukuru Mungu. Lakini ukisema kwamba labda natoa ili Mungu afanye, sasa huko unatoka nje ya lengo na pia unaunda kitu kingine. Alafu pale unasema kwamba maandalizi, yani natoa, unajua kuna sadaka ambayo pia labda unaweka nadhiri kwamba mimi kwa hili ile sadaka ya nadhiri ile kwamba endapo Mungu atafanya hivi mimi nitafanya hivi. Sasa hayo ni maagano yako wewe na Mungu. Amina. Wewe ni maagano na maandalizi ya moyo kati yako wewe na Mungu. Amina. Mungu awabariki.
Amen. Ubarikiwe. Shangilie Mungu wetu. Naomba maiki pale juu kwa mama Samuel. Natamani mchango fulani kutoka huku. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nami kwa sehemu hii nitaka niwe mwanga, kwa sababu kuna mtu ni mtumishi japo sio wa kanisa letu, na yule mtu anahubiri vizuri sana, akaja pale akasema mnapitia hili na hili, akasema toa sadaka. Kile kitu kwangu akupata nafasi mara ya kwanza. Ikapita siku nyingine tena akaja pale tena, alikuwa anahubiri vizuri sana, akaniambia tena hiki kitu fanya, toa sadaka mbele za Bwana, Mungu atatenda. Mimi nikataka kuingia kwenye matendo. Sasa nikasema hapa nitaandaa sadaka nzuri sana kumtolea Mungu. Lakini nikaingia kwenye maombi, kila nikitaka kufanya kitu nakosa amani, nikitaka kufanya nakosa amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani Roho Mtakatifu akisema toa sawa, lakini sio kwa sababu imesemwa au kwa sababu nimeshauriwa nitoe, Mungu atafanya. Kweli bado napata manunguniko, nasema Mungu hajatenda, kumbe kuna mahali mwenyewe uko smart. Sawa sana mapenzi ya Mungu. Mungu abariki.
Amen. Amen. Shangilie Mungu wetu. Shangilie Mungu wetu. Hivi mnaelewa ambacho anakisema Mama Samuel? Hivi tunakielewa mahali ambako anapita? Eh? Eh? Haleluya. Hivi mnajua mahali ambapo yupo? Sasa anashangaa kuna mtu anakuja tu. Anamwambia hivi na hivi, anamnongoneza. Alafu mara pili huyu adui amerudi mara pili akamnongoneza. Alafu yeye akaona hii mara pili ni tofauti. Akaingia rohoni. Akadraft na Mungu kwanza, tuweke msingi wetu eti ni sahihi hapa. Mungu akamwonyesha peupe, hamna kitu. Kwa namna hiyo akabaki salama na Mungu wake.
Kwa hiyo hata ule akirudi mara tatu ataambia ni asante, ubarikiwe, endelea kuhubiri Injili. Ukiwa connected ni ngumu sana, labda uruhusu. Yaani wewe ukitaka kuanguka ni wewe umeruhusu. Ukitaka uanguke kwenye wokovu ni wewe umeruhusu. Mungu wetu aweze kukuokoa, kutoe kwa kutulize, akupe Roho Mtakatifu unene kwa lugha, alafu uondoke tu. Haombe ni wewe mwenyewe umeruhusu. Mimi nilikupa nafasi ya kuchagua kati ya uzima na mauti, umeamua kwenda. Japo Roho Mtakatifu anaugua kwa namna isiyoweza kutamkika, lakini wewe ukiamua mwenyewe kutoka, usio kumsingiza shetani, nao alinivunga, alivunga akaniondoa. Kwa tamani, kwa tamaa yako ya mwili wako mwenyewe uliamua kuondoka. Hala hapo Mungu hata shetani hayupo. Kwa hivyo yeye mwenyewe aliuangalia moyo wake na Mungu wake alipo, akamwambia eti tuko sahihi. Kwa hiyo hiyo nimependa, ni shuhuda imenisaidia. Haleluya. Haleluya. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nichangie kwenye hilo eneo la kumshukuru Mungu wakati wa magumu, wakati unapopita. Mtumishi wa Mungu pale amejaribu kufafanua, lakini pia alizungumzia ukiwa umetoka kwenye lile jaribu, yeye ni Mungu alikutetea, alifanya hivyo. Lakini tukimtazama Danieli aliona mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli anasema hata kama usiponiokoa katika hili, haitabadilisha ya kwamba wewe sio nani, ya kwamba wewe ni nani? Ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wakati pia watumishi wa Mungu kuna hali ya kuondoka, yani unapoona kabisa, unajua kuna wakati unapita unaona kuna tukio baya linakuja mbele yako, aidha ni kesi iwe mahakamani au ni changamoto yoyote ambayo unaipitia, unaona kabisa ninakoenda na kwenda kukuta tatizo. Unaanza unapokuwa unamuomba Mungu ili kuliepuka lile tatizo, unakusudia kuomba kuliepuka tu tatizo. Si mbaya kumwomba Mungu kuliepuka tatizo, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa unamuomba Mungu kuliepuka tatizo, alafu lile tatizo bado likaja. Linapokuja lile tatizo unaanza kunungunika kusema kwamba Mungu hajakuokoa, pamoja na kufunga kavu, umefunga sijui 21, umefunga sijui siku 3, alafu Mungu hakufanya nini? Hakujibu chochote. Unaanza kuingia kwenye manunguniko, na katikati ya tatizo ukumshukuru Mungu. Ulipoingia kwenye tatizo ndio yani kuna wakati sio kwamba tu umeingia, unaona kwamba hili tatizo hiki ninachokipitia naenda kudondokea pale. Kweli unaingia kwenye maombi kuepuka isije, lakini kuna matatizo mengine yanatupeleka kwenye hatima zetu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kukataa kuingia kwenye hilo tatizo ni sahihi, lakini kuingia pia kwenye tatizo, kama utaingia na shukrani wakati sasa umeingia kwenye ile tatizo, unaisogelea hatima yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila tatizo linakuja kufanya nini? Kukumaliza kabisa. Lipo tatizo linakupitisha kwenye njia ya moto kupitia kutokea mbele. Sasa mwingine anaweza akataka kuescape kabla hajaliingia. Sasa njia ya kuescape kabla hajaliingia, kama ni Mungu ametaka kuliingia, ni lazima utumie njia mbaya ya kuescape. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoitumia hiyo njia mbaya ya kuescape, unaingia kwenye tatizo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapaswa kumuomba Mungu kweli kuepuka, lakini pia ukijikuta umeingia kwenye tatizo, unapaswa kufanya nini? Kumshukuru Mungu, na ikiwezekana hata kutoa sadaka katikati ya nini? Ya tatizo ambalo unalipata. Tukimtazama pia Yusufu alipoingia gerezani, bado ameenda gerezani akafanyika kuwa nini? Kiongozi kule kule gerezani. Alipita kwenye jaribu la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaiepuka dhambi, lakini bado akaja kujikuta wapi? Gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kama angetaka kuepuka tatizo la kwenda gerezani kwa vitisho vya Potifa, Bwana Yesu asifiwe, maana yake angebidi afanye nini?
Amen.
Aingie dhambi ambayo ingezalisha tatizo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna siri kubwa ya kukubali na kumshukuru Mungu katikati ya nini?
Amen.
Ya matatizo tunayoyapata, ili kuzifikia hatima zetu nzuri na kumshukuru Mungu kwa uzuri kabisa. Ukimtazama Danieli, hata wakati anafanya maamuzi yale mfalme, pia naye mfalme aliumia. Biblia inasema kwamba alikosa usingizi Usingizi ulipaa, lakini pia mfalme hakuwa na njia ya kumsaidia Danieli kwa sababu alibidi atimize sheria ambayo yeye mwenyewe alifanya nini? Aliiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna sifa kubwa ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumtolea Mungu sadaka katikati ya shida tulizonazo. Maana yake tunapambania kuiendea hatima yetu nzuri iliyoko mbele. Hata kama kweli utaingia gerezani, lakini kule gerezani kuna kusudi la Mungu ambalo amepaswa uende ukalitimize. Kama ni lazima uende, hutaepuka. Ila utakapotaka kuepuka kwa njia mbaya, utadondokea pia pabaya. Mungu awabariki sana.
Amen. Shangilie Mungu wetu. Shangilie Mungu wetu. Muda wetu sio rafiki. Ninaomba maiki. Dada ulitaka kuongea, okay, malizia. Nataka tumalizie kwa habari ya haya maswali mawili. Muda umesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nachangia kuhusu pale unapomshukuru Mungu katikati ya majaribu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomshukuru Mungu katikati ya majaribu, manake Mungu anataka ajue uthabiti wako mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia unamwona Ayubu, japo alipitia katika magumu, lakini bado alisimama imara mbele za Mungu akimtukuza Mungu, japokuwa alipita katika changamoto ya kupoteza wanaye, majaribu mengi, mali zake, lakini bado alimshukuru Mungu akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Shangilie Mungu wetu. Katikati ya majaribu mshukuru Mungu. Biblia inatutaka hivyo, ni agizo, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Mungu. Karibu mchungaji.
Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mwalimu. Tujipongeze pia kwa majibu mazuri. Bwana asifiwe sana. Mimi changizo la Mama Samueli limenifurahisha. Mhubiri anaenda na hubiri pale kazini kwake, alafu anambia toa sadaka. Mara ya pili tena, na anahubiri vizuri sana, anaambia toa sadaka mara pili. Lakini kabla hajatoa akachukua jukumu la kumuuliza nani? Mungu. Kuna mtu alienda, alikuwa na uhitaji na anasali kwenye kanisa lake zuri, na mchungaji wake mzuri, amekaa pale kwa muda mrefu, lakini akapita kwenye jaribu la watoto shuleni. Yule mtoto akawa kichaa kabisa, akaambiwa kuna sehemu watu wanaombewa wanapona. Alipofika pale akaambiwa watoe 250,000. Ile ni rushwa au sio rushwa? Maana yake usipotoa uombewe. Ukitoa 250,000 unaombewa. Ile ni rushwa au sio rushwa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kuna vitu ni kwa msukumo, sio ndani. Lakini kuna kipengele anasema mtu anatoa kwa bajeti. Hiyo mlielewa nyinyi? Hicho kipengele cha kutoa kwa bajeti. Kipengele cha 4. Mtu anatoa kwa bajeti. Huyu mtu anasema sadaka yake haifanyaje? Haibadiliki. Na wala haongozwi na Roho Mtakatifu. Mimi hili sitaelewa, mwalimu atatufafanulia wiki inayokuja. Bwana asifiwe sana. Basi tumpe Yesu makofi na vigelegele. Karibu viongozi wa sifa. Karibu. Karibu. Samahani pia mwalimu nimekukatisha. Tunataka tuwe na kwa muda. Mwalimu anatakiwa akihubiri anatuachia dakika 20 ili tusiwapunje viongozi wa sifa. Karibu mzee wa kanisa, utamshukuru Mungu kwa ajili ya Sunday School. Toa sadaka yako kwa moyo wa kupenda. Sadaka inazungumza. Kisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Nyakati wa Pili, mlango wa kwanza, utaona Sulemani alivyotoa sadaka nyingi kwenye madhabahu ya Gibeoni. Usiku Bwana akamtokea. Kwa sadaka inazungumza. Bwana asifiwe sana. Sadaka Ibrahimu imezungumza. Kwa sadaka inazungumza. Karibu mzee wa kanisa, mshukuru Bwana.